Asante sana mchungaji, asante. Asante sana. Karibu baba mchungaji. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Justin Sedekia, ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, tawi la Kinyamwezi Pugu. Mungu awabariki.
Asante sana mzee wa Pugu, mchungaji wa Pugu. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Albert Spiliano Damiano, ni mchungaji, niko pale Pugu Kinyamwezi, kanisa la MMPT. Amen.
Aya, sasa nafikiri hao ndio wachungaji tulionao. Walioko mbele yenu hapa ni maaskofu na mashehe. Hao walioko mbele yenu ni maaskofu na mashehe. Sasa kwa sababu maaskofu ndio wapeleka mada, si ndivyo jamani? Kwa yale ndio yasema, watakuja watoe maneno kwa kila askofu dakika 5 5. Nafikiri zitakuwa zinatosha. 5 5, na tutampa kiongozi na yeye dakika 5 aje atoe mada. Kwa hiyo karibu baba askofu kwa ajili ya kusema. Karibu sana. Karibu sana mtumishi kwa ajili ya kusema. Na
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu Watanzania wote ambao mtakuwa mnanisikiliza leo kupitia mkutano huu. Ni mengi yamekwisha kuelezwa na mwenyekiti wetu wa mkutano huu mbele ya waandishi wa habari. Lengo letu na nia yetu ni kuwakilisha ujumbe wetu kwa wananchi kuhusu yale yanayoendelea na msimamo wetu kama viongozi wa dini juu ya taifa letu la Tanzania. Watanzania kwa ujumla wake wote kwa ujumla tuna mambo mengi, lakini kati ya mengi tunayoyahitaji mojawapo ni kuwa na furaha. Kuwa na furaha. Jambo la kwanza, kuwa na furaha. Lakini furaha haiwezi kupatikana kama hakuna amani. Amani. Mahali paliko na amani ndiko panaweza kupatikana furaha. Lakini kama amani haipo, furaha itakuwa haipo. Na amani ya nchi au amani ya kikundi fulani haiondoki yenyewe, bali inaondolewa na watu husika wa mahali husika. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania, tunaiondoa amani ya nchi yetu wakati ni sisi wenyewe. Moja ya kikundi kinachosababisha amani yetu ya nchi hii ya Tanzania kuto kusimama, kuto kuwa sawa sawa na kuwafanya wananchi wakibaki wanalia, kundi la kwanza ni wanasiasa. Wanasiasa ni kundi la kwanza kabisa, wakituadaa wananchi kwa namna moja au nyingine. Lakini kundi la pili ni viongozi wa dini. Hii hatukatai. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamenunuliwa na wamekuwa machawa wa viongozi wa kisiasa. Sasa nchi hii kama tutaendeshwa kwa namna hii, huko mbele tutatafuta amani hii ambayo leo tuko nayo, hatutaipata. Hatutaipata. Na nukuu kile ambacho amesema mwenyekiti, kuna nchi majirani zetu, kwa mfano hapo unasema bondeni hapo ni Sudani. Maisha yao leo ni magumu. Kwenye mitandao ya kijamii tunaona jinsi ambavyo maisha yao yamekuwa ni magumu mno kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na vita hivi vilianza kidogo kidogo kama hapa Tanzania inavyoanza. Kidogo kidogo hivi hivi tu, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, mara vikundi vikaanza, mwisho wa siku wamefika walipofika. Na sisi kama Tusipokuwa makini wa Tanzania, tusipokuwa makini tutafika kule ambako wenzetu walipofika. Sasa sisi kama viongozi wa dini tumesema hapana, hatuwezi kukubali kuona nchi yetu ya Tanzania ifike kule ambako nchi jirani zilikofika. Tumekuja kwenu kusema tuna wajibu ya kuilinda nchi yetu ya Tanzania. Tuna wajibu ya kudumisha amani ya Watanzania. Haleluya. Tuna wajibu. Lakini mbili, Watanzania, kuna manunguniko, kuna lawama nyingi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila jambo likitokea tu rais. Kwa mfano juzi swala la mafuta, wanasema Samia. Kwani vita ya Mwisraeli na Irani ndi Samia kasababisha? Tuseme kweli, ndi Samia kasababisha? Hapana, sio Samia. Huu ni mtikisiko wa dunia, na swala la mafuta si Tanzania peke yake, ni nchi nyingi zimetikiswa na vita ya Irani na Marekani na Mwisraeli. Kwa hiyo mafuta bei imepanda kote, kwa hatuwezi kusukuma mzigo huu kwa rais. Hapana, sisi ni watu wazima, tusidanganywe na wanasiasa wachache. Akili yako ulionayo kubali kuiruhusu, usipokee tu ya kuambiwa, unayapokea na kuipeleka. Hapana, itumie akili yako ipasavyo. Kwa hiyo ningependa kuhakikisha mada kwenu wa Tanzania, turudi tujitafakari kwa kina, wapi tunatoka, wapi tunakwenda. Turudi. La tatu, kuna hawa watu ambao muda wote wapo kwenye mitandao. Wapo kwenye mitandao. Na nikisema hivi najua kuna watu watasema machawa hao, wamenunuliwa hao. Lakini niseme ukweli. Hivi unaonaje mtu akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi? Wewe mtu mzima, tuseme tu ukweli. Akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi. Ustaarabu wa Tanzania ndio nani yetu, ndio mila yetu. Hivi mtu anafika kati anamtukana rais, anamtukana matusi mazito. Unapomtukana rais, umemtukana na mimi kwa sababu pia ni rais wangu. Unapomtukana rais uko kwenye nchi gani? Kwenye nchi hiyo husika. Huo sio ustaarabu. Kama kuna maeneo unaona hujaridhika, tafuta namna ya kutafuta haki unayoitaka, lakini si kwa matusi kiasi hicho. Huwezi kupata haki kwa matusi. Kwa tujiulize tu, tangu ulipoanza kutukana matusi umepata nini? Nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Hakuna kilichobadilika.